One SK News.
Kila mmoja wetu ajipime kwamba hii hali ya lishe tulionayo, hii hali ya udumavu tulionao, mchango mkubwa unatoka kwenye kata yangu, kwenye kijiji changu, unatokea wapi? Na mimi natakiwa nifanye nini kufanya mabadiliko? Ndio maana tuna walimu wanaweza kuwa wanafundisha, mtoto anaanza kufundishwa chekechea, anakuja kumaliza la saba, hajui kusoma wala kuandika. Kumbe uwezo wa uelewa wa kinachofundishwa inakuwa ni miongoni mwa matatizo. Mtoto anatumwa na mzazi kwenda mahala fulani, kabla hajafika na alipotumwa japo mita chache ameshasahau, anarudi kwa mzazi, hivi umenituma nini? Ni swala la uelewa. Kwa hiyo ndio maana tukasema tukutane hapa. Hali ya udumavu kwenye mkoa wetu sio nzuri. Kati ya watoto 100, watoto 34 ni wadumavu. Sasa kila mmoja wetu kwenye eneo lake ajiulize hiyo status ikoje. Na mimi nashukuru na viongozi wetu wa dini wamekuja, kwa sababu hilo pia ni sehemu ya ujumbe atakaokuwa wanatusaidia kwenye misikiti na makanisani. Maana hii jamii ndio ina mwingiliano pia. Kama watoto 134 wana udumavu, maana yake na occurrence ya matatizo ya kijamii inakuwa ni kubwa sana. Serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kila jitihada za kuimarisha lishe katika taifa letu. Tunakumbuka alipokuwa makamu wa rais alianzisha utaratibu wa kusaini mikataba na wakuu wa mikoa, na alipochukua madaraka ya nchi yetu, yeye mwenyewe ameendelea, hajaanza kwa makamu wa rais, ameendelea kama rais. Mwaka jana ripoti ya lishe kwenye taifa letu, sisi Geita hatufanye vizuri. Yaani kama ambavyo hatujafanya vizuri kwenye udumavu, tuko kwenye mikoa mitano ambayo hali yake ni mbaya. Njombe wana zaidi ya 50, sijui Iringa na 40 na kitu, Geita tuko kwenye 34. Kwa hiyo hata kwenye ripoti ya lishe ambayo iliwasilishwa mbele ya Mheshimiwa Rais, mkoa wetu na hususan halmashauri zetu tulikuwa kwenye mwisho mwisho kule. Pamoja na jitihada kubwa, maelekezo, intervention, lakini bado hali yetu haikuweza kubadilika. Kwa hiyo niwasihi washiriki wote ambao tumekuja hapa, jambo ambalo limetukutanisha, tulipe uzito unaostahili. Kila mmoja wetu tutakayeazimia hapa ayaona haya maazimio, pia mkuu wa wilaya, pia mkuu wa mkoa, pia mkurugenzi, pia DMO, sote kwa pamoja, na wale hawajapata nafasi waende kuyafanyia kazi.
Yaani mtu akisoma tu anasema natafuta tano bora ambao wana changamoto ya udumavu, au akisema hata nne bora tu Geita ipo. Na taarifa za Taasisi ya Chakula ya Lishe na Chakula Tanzania inaonyesha mikoa miwili ambayo ina watoto wengi ambao wana udumavu. Kwa hiyo Geita na Tanzania kuna watoto zaidi ya 35 kwa mujibu wa takwimu zile ambao wana udumavu, na ndio hao wanaochangia hiyo asilimia 39 ambayo tunaiona. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kazi kubwa ya kufanya kama mkoa, lakini ukikompea hiyo mwaka 2015 tulikuwa na asilimia 41, sasa tuna asilimia 39, kwa hiyo tumepunguza kwa asilimia 2, ni hatua nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipo visababishi vingi kwa mujibu wa tafiti na research mbalimbali zinazoendelea, pengine vinachangia udumavu. Mojawapo inawezekana kwa uelewa mdogo wa jamii, na hii ni kweli, ya namna ya kupangilia milo ili kila mmoja apate kinachomstahili kwa mujibu wa umri pamoja na majukumu anayoyatekeleza. Lakini inawezekana kutokuwepo kwa wataalamu wa kutosha wa lishe au hata waliopo pengine kutokuwa na uwezo wa kufika maeneo mbalimbali kwa sababu ya uchache walionao. Kwa hii nayo inachangia kwa kiwango kikubwa pengine kuchangia changamoto tulionayo. Lakini shughuli za kiuchumi, kama unavyofahamu mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumejiingiza sana kwenye uchimbaji wa madini. Upo uwezekano kukawa na malezi duni ya wazazi au walezi Kwa watoto ambao wanawacha kwenye maeneo ya nyumbani kwa ajili ya kulelewa na madada wa kazi au na ndugu wengine. Kwa hii nayo inachangia kwa kiwango kikubwa na udumavu ambao tunauona. Lakini mila na tamaduni zenye kuathiri ulaji kwa kuzingatia makundi muhimu ya chakula. Filigisi, kuku wazuri wote anakula baba, paja zito anakula baba. Kumbe baba ameshatosheka, yuko vizuri, lakini mtoto anakonda. Sasa wewe mtoto wewe utakiwa ule vyakula vizuri hivi. Kumbe tungeweza kuwasaidia zile filigisi na maini wakala wao, tusingekuwa tunazungumza habari ya udumavu. Kwa mila na tamaduni inaweza kuwa sababu kubwa inayochangia changamoto hii.
Kwenye vituo vyenu kuna wale waratibu wa lishe. Wale waratibu wa lishe mwasimamie katika kufuatilia utoaji wa elimu. Lakini pia kwenye bajeti zenu muweke TV ili kwamba watu wanapokuja hata OPD wao wanapata elimu ya lishe. Elimu itolewe kwa wingi ili watu waweze kupata elimu ya masuala ya lishe, maana mkoa wa Geita chakula tunacho, lakini udumavu ni kwa sababu jamii haijaweza kupata elimu vizuri, na ijapokuwa tunaendelea kutoa elimu. Na kiashiria kingine ni utoaji wa vidonge vya madini ya foliki. Nimeonyesha picha hapo. Hizo picha zote ni wakina mama wajawazito wakiwa wajawazito na wakiwa na ujauzito wa miezi 2 mpaka wiki 2 hadi wiki 3, hawakuwa na madini ya foliki mwilini mwao, ndio maana waliweza kuzaa watoto wa namna hii. Kwa hiyo tujitahidi kuhamasisha wakina mama akiwa amejigundua ni mjamzito wawahi kufika vituo vya kutolea huduma, na wakishafika wahakikishe kwamba vituo vyote wakina mama wanapata vidonge vya kuongeza madini ya foliki kwa wingi na kuhamasisha waweze kuvitumia.
One SK News.